Daktari, daktari.
Joy, si ulikuwa unadharau daktari?
Daktari, ni nini unanifanyia?
Alikuwa anadharau daktari, wacha aonyeshwe.
Acha kuniumizia mtoto daktari, tafadhali.
Mzee, usinishike. Usinishike mzee.
Umelipwa shilingi ngapi?
Mzee, usinishike.
Hebu naomba unisaidie. Nimekupigia magoti daktari. Acha kuniumizia mtoto.
Wataenda kujipanga vile watafika huko wanaenda.
Mama, mbona huna huruma namna hiyo? Eh? Huna huruma hata na mtoto wako. Ninaondoka lakini bado hatujamalizana. Wewe mama Pink.
Hujamalizana na nani? Hebu piteni muende.
Wewe ndo unatufungulia gate.
You've been the best man in the whole world kwangu. And I guess you deserve this. So Dad, will you marry me? Please, Dad.
Yes. I will marry you.
Surely. Mimi nilikufanyia nini ndio ufike hiyo kiasi ya kuoa msichana wetu?
Wacha niweke hii dawa sasa. Unajua ameleta kichwa ngumu.
Yenyewe daktari.
Umewata umejionea. Mzee amesema anataka kuona dawa yangu. Wacha nimuoneshe na msichana wake dawa yangu ni dawa yangu ni gani?
Ni gani?
Haya.
Daddy.
Ni nini wewe Joy?
Uchungu.
Uchungu gani?
Si mlikuwa mnadharau daktari?
Hey.
Uchungu.
Ndio hiyo dawa sasa.
Wewe, si ulikuwa
Ndio hiyo dawa sasa.
Daktari, daktari.
Joy, si ulikuwa unadharau daktari?
Daktari, ni nini unanifanyia?
Alikuwa anadharau daktari, wacha aonyeshwe sasa.
Acha kuniumizia mtoto daktari, tafadhali.
Mzee, usinishike.
Ongeza uchungu, ongeza uchungu.
Usinishike mzee.
Umelipwa shilingi ngapi?
Mzee, usinishike.
Hebu naomba unisaidie. Nimekupigia magoti daktari. Acha kuniumizia mtoto. Daktari, niambie umelipwa shilingi ngapi? Niko tayari kukupatia pesa hiyo mara mbili tafadhali. Usiniumizie msichana.
Sasa mlikuwa na kiburi. Ona sasa.
Mama Pinki.
Wacha kuniita mzee.
Kiburi ilikuwa mingi sasa.
Ulikuwa unadharau.
Wewe huna huruma na mtoto?
Yeye mwenyewe alikuwa anadharau daktari, alikuwa anadharau daktari.
Ulikuwa unadharau daktari.
Mtoto anaumia tafadhali daktari.
Anaumia na alikuwa anatusi
Nisaidie, nisaidie.
Wacha kiburi ipunguke kidogo, acha umeumie kidogo.
daktari hapa.
Nimekubali tafadhali daktari.
Umekubali nini?
Acha umeumie kidogo.
Amekubali nini?
Daktari, nisaidie tafadhali.
Baba Pinki, umekubali nini?
Nimekubali daktari.
Umekubali nini?
Eh?
Mzee, nimesema usinishike.
Tafadhali nisaidie. Nisaidie daktari, nisamehe basi. Mama Pinki, hebu
Hiyo hata ni
Wacha kuniita.
nisaidie.
kidogo.
Naomba umwambie daktari aache.
Simuambii. Si ulikuwa na mdharau?
Hiyo hata ni kidogo. Daktari anahitaji.
Ulikuwa umesema nimemrokota wapi?
Bri, hebu ambia mama, ambia daktari.
Ulikuwa umesema tumerokota na daktari wapi?
Tafadhali sana, tafadhali.
Wacha afunzwe adabu na daktari.
Mtoto anaumia, mtoto anaumia. Hebu nisaidie.
Hakuwa anasikia mtoto mwenyewe.
Unasikiaje Joy?
Mtoto mwenyewe umemfunza kiburi, mpaka mimi ananitusi.
Unaona hata hawezi kuongea. Daktari, niambie nitakulipa shilingi ngapi? Hata ukitaka milioni 1 nitakulipa. Usiniumizie mtoto tafadhali sana.
Mzee, sitaki pesa yako. Mzee, sitaki pesa yako tafadhali.
Basi naomba unisaidie huyu msichana arudi kwenye hali yake.
Ametuonyesha madharau sana tukikuja hapa hivi. Na hakuwa anasikia hata pia daktari.
Mzee.
Unanisongea
Baba Pinki,
Ya.
Hakuna vile anaweza saidiwa.
sungetulia kwanza tu daktari ya nini?
Mtoto anaumia tafadhali.
Tulia kwanza.
Unajua ukifunza daktari kazi yake pia inaleta shida.
Sitaki kuona msichana wangu akiumia. Si unajua bana?
Acha apate dawa kidogo. Acha apate dawa kidogo.
Mama Pinki, hebu
Hakuwa anasikia.
Nimesema usiniongeleshe.
kuwa na huruma na mtoto.
Mtoto ananitusi.
Kuwa na huruma na mtoto.
Mtoto alikuwa ananitusi hapa.
Huyu ni mtoto.
Anakataa nikiingia kwa nyumba yangu.
Huyu ni mtoto tafadhali.
Anasema ni nyumba yake. Wacha afunze na daktari.
Kama ni kutoka tutatoka basi, tumekubali.
Mtatoka. Niliwaambia mtatoka.
Tumekubali. Daktari, tutakubali kutoka. Mimi sitaki kuona mtoto wangu akiumia.
Mzee, achana tu na yeye. Usifunze daktari, atakupea punishment pia
Acha
Daktari,
wewe.
aonje kidogo.
mtoto wangu anaumia tafadhali.
Hata ukimshika hakuna kitu unaweza mjibu naye.
Achana na yeye mzae.
Si mtoto ananifuata, ananikimbilia tafadhali.
Aende huko.
Mwache tu mzae, mwachana tu na yeye.
Daktari, nimekubali.
Enda huko. Enda huko.
Nitakupatia pesa. Nitakupa milioni 1.
Daktari alisema hataki pesa yako mzee. Hataki pesa yako.
Daktari, nisaidie, huyu mtoto anaumia tafadhali.
Mwache.
Anafaa akome kidogo.
Ukiniambia nimwache, kwa nini nimwache? Wewe huna huruma na mtoto?
Sina huruma. Nyinyi hamkuwa na huruma na mimi.
Kwa nini? Kwa nini huna mapenzi na mtoto?
Wewe mlikuwa mnanihurumia?
Si wewe nimekubali wewe ni mama wa watoto.
Mnanitusi, mnaniweka aibu kila mahali.
Wewe ni mama wa watoto wangu. Kwa nini?
Mimi sasa ndio nimekuwa mama wa watoto wako.
Basi naomba unisamehe, nimekupigia magoti.
Sitaki,
Hapana madhe, usikubali hiyo story.
Mama.
siwezi.
Sikubali madhe.
Nisaidie huyu msichana arudi kwenye hali yake.
Sikubali.
Nitakuachia nyumba nitoke.
Sio mimi ni daktari. Mimi hakuna kitu nimemfanyia.
Nitaondoka na watoto wangu tafadhali.
Ongea na daktari.
Mimi hata mimi ni daktari si mimi.
Daktari, nimekubali. Naomba unisaidie.
Mzee, naomba uache nifanye kazi tafadhali.
Huyu mtoto ataumia sasa.
Tafadhali naomba.
Daktari atamrudisha tu.
Wewe Oscario utakuwa shahidi mtoto akiumia. Sasa hii ni police case. Daktari amekuja kuniulia mtoto.
Mtoto na kiburi.
But unajua mzae pia, unajua yeye alikuwa anapewa warning amsikii, pia unapewa warning usikii.
Na hamna barua yoyote hata ya polisi ya kuja kunisumbua hapa na daktari. Unaona ananiumizia mtoto. Akifa hapa mtasemaje? Ni mimi nimemuua.
Lakini sasa
Iko hivi mzae, wewe kubali tu kutoka, kubali tu kutoka, kubali tu kutoka.
Akifa ni nani atalaumiwa hapa akifa?
Kama unataka usalama wake.
Daktari, acha mtoto wangu atulie, mimi nitatoka, nitamwachia huyu mama nyumba.
daktari, mzee anataka kufunza kazi.
Wacha mzee tafadhali.
Mtoto ataumia. Sasa
Wacha dawa iko na muda ya kufanya kazi.
akifa,
Utaipea muda yake ifanye kazi tafadhali.
saidia huyu msichana anaumia.
Siwezi.
Mama, kuwa na huruma. Hata wewe sasa unaona mtoto anaumia.
Mimi hii si mambo yangu, hii ni mambo ya daktari. Hii ni mambo ya daktari na mimi hakuna kitu naweza fanya.
Wacha kiburi ushuke chini kidogo. Akiamka hapa atakuwa anasikia at least. Yeye kiburi atakuwa ameacha.
Mzee umeniambia nifanye vile naweza fanya, si umeona?
Basi nimekubali. Nimeona sasa.
Haya, tulia nimalize.
Basi malizia, huyu mtoto wangu anaumia. Tafadhali sana.
Na nikimaliza mmekubali kuondoka.
Tunatoka. Nimekubali. Naomba unisaidie huyu msichana arudi.
Haya, haya, wacha dawa ifanye.
Anaumia sasa.
Daktari, ni kama dawa imepungua kidogo.
Tuongeze.
Ongeza.
Hapana, tafadhali daktari.
Ongeza.
Nimekubali.
Daktari ongeza. Ongeza sasa.
Mama Pinky, wewe nitaenda kukushtaki tafadhali.
Mimi huwezi, hakuna mahali unaweza nishtaki.
Ongeza ongeza kidogo.
Mzae unasema
Unacheka, eh?
Ah, sio mzae, unajua at least mzae
Unacheka dada yako anaumia.
mzae, unasema utamshtaki.
uone, tunataka ufunguke macho.
Nitamshtaki sasa kwa
Na sasa akikushtaki kulala na Pinky na Joy.
Hapana.
Mimi kama sijui kushtaki, ulikuwa unalala na watoto. Mimi ndio mimi hii adhabu amepewa na daktari, si yangu.
Tunataka mzee afunguke macho, mzee afunguke macho.
adhabu amepewa na daktari. Umepitia wapi kuja na daktari hapa? Si nitasema mmenivamia hapa, eh?
Kwani daktari si mtu mbaya?
Mzee funguka macho kidogo uone kile unafanyaga.
Msichana anaumia. Si tumekubali kutoka kwenye nyumba. Eh?
Nyamaza, umekubali kutoka.
Shida yako ilikuwa tutoke, nimekubali kutoka.
Mimi nilikuwa nataka kutoka kwa hii nyumba.
Basi nimekupigia magoti, naomba tutoke.
Joy, unasikia aje?
Haya, sasa utaongea na
Eh? Daktari,
Joy?
daktari, si mimi.
nimekubali. Tafadhali, naomba utulize hii dawa tafadhali.
Joy. Joy.
Huyo mtoto ataumia.
Joy.
Mzee, siwezi. Wacha dawa ifanye kazi. Tafadhali, wacha dawa ifanye kazi. Usinifunze kazi kitu kingine sipendi.
Ukimuua, ukimuua,
Nitakugeuza wazimu. Tafadhali.
Utafanya bubu.
ukimuua,
Nitakutibu pia wewe ukitaka.
Huyu mtoto ataumia ukimuua.
Hata wewe unataka matibabu ya daktari.
Wewe huna huruma. Kwa nini unatesa mtoto?
Mimi sina huruma hadi mimi mmenitusi, mmeniweka aibu kila mahali.
Kwa nini unatesa mtoto wako namna hii? Kwa sababu haya ni mateso.
Madhi ako sawa, madhi ako sawa, madhi ako sawa akifanya hivyo.
Mmenitusi huku kote.
Tumekubali tutoke, basi mtoto aache kusumbuliwa.
Mtoto si ni yeye ametukana daktari?
Basi huyu ni mtoto. Daktari
Ni mtoto wapi? Mtu anajua matusi kama hiyo ni mtoto.
namwambia msamaha mtoto, tafadhali nimekubali.
Daktari nikuulize.
Masharti yako yote mimi nitayasikiliza sasa.
Baba Pinky kidogo niongee na daktari. Daktari nikuulize, mbona uliamua kudeal na huyu Joy kwanza na Baba Pinky hapa hajakula kiboko yake?
Nilivyosema awali, Mbamba alisema aamini dawa yangu, nikasema wacha nimuoneshe, ndipo nikimwangiza afanye kitu asikatai.
Nimeamini sasa.
Na naona amekubali kutoka, ila dawa haijamaliza kufanya kazi.
Tafadhali naomba hiyo dawa.
Sasa atanipea ruhusa nifanye kazi yangu tafadhali.
Naomba umalize hiyo dawa tafadhali.
Sawa sawa.
Oscar, ambia daktari amalize hiyo dawa.
Haya.
Msichana ataumia.
So unajua nikimwambia
Hata wewe mwenyewe utakuwa kwenye shida sasa.
so unajua shida Baba Pinky ni nikiambia daktari asimamishe itakuwa ni kama nafunza daktari kazi yake na siwezi mfunza.
Tunamuomba. Sasa tunamuomba, hatumfunzi kazi. Tunamuomba, tumesikiliza maoni yake, tumekubali kutoka. Kama shida ni kutoka kwenye nyumba, tutatoka.
Lakini umeona kazi ya daktari ni ukweli.
Nimekubali kazi ya daktari. Yeah.
Na mimi nakuomba ukae chini, dawa ifanye kazi ndio muweze kuondoka.
Yeah. Haya, nimekaa. Nimekubali na niko tayari tuondoke na msichana wangu, lakini asiumie.
Joy? Joy.
Naona sasa amezidi kuumia. Hurumia mtoto huyu mama.
Sio mimi.
Wewe unaona mtoto wako anaumia kweli?
Amedharau daktari. Yeye ndio daktari atafanya kazi yake.
Nimemwombea msamaha.
Haya, muombe msamaha kwa daktari, si kwangu.
Daktari, nimemweleza daktari. Nimekubali kutoka kwenye hii nyumba. Na naomba msamaha kwa ajili ya huyu mtoto.
Kama aliongea vibaya.
Na mkitoka kwa hii nyumba mtoke kabisa, msiwahi rudi hapa tena.
Tutatoka. Kitu tunaomba mtoto arudie hali yake.
Mrudi, msirudi hapa ni
Haya ni sawa sawa.
Mm.
Mzee,
Daktari,
nikiangalia hapa umejionea.
nimekubali.
Na sitaki kujirudia. Sasa mimi hapa ndaachia mama anipe direction kwa sababu yeye ndio ni mwenye kazi. Sawa sawa.
Mama Pinki, rudisha moyo tafadhali. Hurumia msichana.
Mama ndaamua kama nitoe, niondoe.
Yeah.
Ndio ajue mama nikiondoa wewe ndio utajua kenye utafanya. Sawa sawa.
sawa daktari.
Sasa wewe ndio unaniambia niondolee mtoto wako ndawa ama niendelee.
Muondolee, na mimi mwenyewe ndio nitaenda kuwachukulia nguo zao huko juu, ndio ilete hapa waondoke.
Na sasa daktari, hii punishment ni ya Joy yenye umempea ni ya kukuongelesha vibaya ama ni ya kulala na baba yake? Juu sielewi daktari, wewe labda ndio utuambie.
Unajua Oscario, awali nilisema mimi nafanya kazi kwa maelekezo ya Mungu na Biblia.
Ndio daktari. Mm. Mm.
Na kulala na baba yako si kitu ya kawaida, na kuongelesha mtu wa Mungu vibaya si kitu ya kawaida.
Mm. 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 Mm.
Na jambo lingine nimefanya nifanye hivi, mzee ameniambia nifanye kama
Mm. Kama wewe.
mimi.
Mm.
Si makosa moja, ni makosa kadhaa.
Mm.
Ndio maana ako hapa.
Mm.
Naona ni mtoto mdogo, lakini mtoto mdogo pia lazima apigwe kiboko.
Mm. Kiboko. Mm.
Na mama amenieleza hapa niondoe, nitaondoa na mtachukulia kutokea hapo, kwa sababu sioni kazi nyingine.
Mm. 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 Mm.
Nimeonesha mzee ndawa na kile mama anataka mumupe.
Mm.
Sawa sawa.
Na pia mzee dawa yake itakuja baadaye asipo change behavior zake.
Mzee nitadili na yeye, ndo namuonesha.
Mm.
Unajua kabla uuze kitu lazima uonjeshe mtu.
Aone product venye iko.
Aone ndawa vile inafanya kazi.
Mm.
Ndio ikifika siku yake ya kudungwa sindano
Mm.
akuwe cooperative, asidungwe sindano.
Na daktari, we si mchawi, we si mganga, we ni mtu wa Mungu.
Nimerudia Oscario nikisema nafanya kazi na maelekezo ya Biblia.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Naangalia ule ako kwa njia mzuri na ule ako kwa njia mbaya. Nasimama na ile ya ukweli. Nasimama na ile ya ukweli. Thank you.
Sawa daktari, sasa unaweza fanya kazi sasa.
Sasa mama, nitaondoa msichana hii ndawa. Nikiondoa msichana ndawa, umesema unajua pale mabenki ziko.
Unajua.
Utawachukulia mabenki zao waondoke tafadhali.
Asante.
Haya. Msichana atatulia tu sasa hivi. Wacha nimunguze na hii kitu. Haya, tosha tosha. Tosha tosha. Tosha.
Mzee imesimamisha sasa mzee Baba Pinki.
Joy. Joy.
Mama, unaweza endelea na process.
No.
Umesema, alikuwa umesema unachukua benki ama nini?
Naenda kuwachukulia mabegi zao. Keti.
Wacha kwanza tuongee na yeye.
Wacha kwanza pumzike. Ngoja pumzike kidogo. Joy.
Mzee, nikikwambia kitu nasikiza.
Wewe amka.
Joy.
Amke niwachukulie mabegi zao.
Amka, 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 amka hapo.
Unasikiaje?
Masaa ni ya kuenda.
Hebu amka mama.
Oscario, yake imeisha huyo.
Ndio daktari.
Sana.
Hadi ndio hapana.
Nafikiri hata ameshika adabu.
Mzee unaweza mweka kama mahali alikuwa amekaa hapo.
Amka ukae pale. Niambie. Kaa hapa. Ni nini?
Kiburi kimepungua.
Bado nawashwa. Unajisikiaje? Daktari alikuwa ananiumizia mtoto. Sasa Mama Pinki,
Ni adabu amepewa, si kuumizwa.
unaona mtoto hali yake ilivyo.
Amefungua macho.
Haya. Sasa kile kimebakia
Mm.
ni msichana, ingawaje hana nguvu,
Nguo imerudi daktari.
Wanaweza ondoka sasa.
Joy, unasikiaje sahi?
Niko sawa.
Smile imepotea.
Umekubali kuondoka na baba yako? Kwa hivyo niwachukulia virago zenu muende. Sawa, asante.
Yaani hutaki hata tuingie huku kuchukua vitu zetu.
Kufanya nini?
Ha?
Niwachukulie vitu zenu muende.
Harakishie madhe. Harakishie.
Tachukua sanduku gani na gani? Kwani suitcase ni hiyo moja?
Hii moja. Hawana vitu zile vitu nitachoma.
Hizo ni za Pinky peke yake na za Joy peke yake.
Zote ziko hapa.
Ha?
Za mzee nitachoma. Zenye zimebaki.
So za mzee utachoma, hizo ni za Joy.
Za mzee zenye zimebaki nitazichoma. Kuja mchukue manguo zenu hizi hapa.
Kujeni, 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 kujeni mchukue mambo yenu.
Na muharakishe.
Chukua nguo.
Nini ziweke ndani kwanza basi.
Na nguo zangu.
Amesema atazichoma.
Nguo zako tachoma.
Si niende nichukue nguo. Sasa.
Hata hizi si za Joy peke yake.
Zimechanganyika hapa. Zenye zimebaki zote nitaenda. Leta hapa nje nizichome.
Na kuna unajua Joy kuna zingine zimeanikwa huko, kuna zingine kwa wardrobe. So ni hii peke yake. Zile za wardrobe pia utachoma za Joy.
Nitachoma zote. Wataenda kujipanga vile watafika huko wanaenda.
Mama, mbona huna huruma namna hii? Ha? Huna huruma hata na mtoto wako? Ha?
Kuna wakati pia nyinyi mlikuwa mnafaa muhurumie madhi, hamkumuhurumia.
Mtoto wangu,
Madhi ako sawa.
umenitesa sana we mzee.
Haya.
Au umeniachia daktari kuja kunimaliza? Eh?
Sikukumaliza kukuleta laini.
Mpaka nitoke, yani ndio daktari atoke. Sasa hii ni mambo gani?
Ebu kidogo Joy. Ulikuwa unaona kenye unafanyia mam ni mzuri kweli? Umeona kazi ya daktari? Iko aje?
Ni mbaya. Ni mbaya.
Unaweza ambia mtu aje akipewa warning na daktari.
Akubali tu venye ameambiwa.
Mzee pia umeona kazi ya daktari.
Nimeona lakini sijafurahi sana. Daktari amekuja kunitesea mtoto. Alafu ninakubali kutoka kwenye hii nyumba kwa sababu mtoto wangu tu asiumie. Eh?
Sasa basi ama utarudi daktari aendelee nako.
Sio kurudi, ninatoka lakini sijapenda.
Oscario, waondoke tafadhali.
Eh?
Waondoke.
Joy,
Waende.
Mlango
Joy, twende.
Hebu endeni.
uko wazi.
Twende
Wache kushinda hapa wacha waende.
Madhe umeamua hata nguo za Joy na bafadhe unachoma.
Hata nazichoma zote. Hata naacha nimefunga gate mimi mwenyewe.
Ni kwa sababu napenda huyu msichana wangu, lakini leo tungeonyeshana kazi hapa. Eh?
Gate yenye mlikuwa mnanizuilia ndio nawafungia sasa.
Haya, waondoke, waondoke bwana.
Ondokeni haraka.
Hii ni aibu gani unatuletea hapa? Eh?
Yenye mlikuwa mnaniletea.
Eh? Eh?
Twendeni. Hebu twende.
Mzee mzima kama mimi nafukuzwa na mwanamke.
Twende, twende, twende. Hufai kuwa unaongea wewe.
Eh?
Enda mkaongelelee huko.
Eh? Unaweza kubeba au nikusaidie?
Enda mkaongelelee huko, mkajipange.
Eh? Eh?
Mzee sasa utanunua nguo zingine.
Acha niwafungulie gate.
Ninaondoka lakini bado hatujamalizana. Wewe mama Pink.
Hujamalizana na nani? Hebu piteni muende.
Eh? Wewe ndo unatufungulia geti.
Pita muende na msiguze gari yangu hapa.
Eh? Eh?
Mpite huko kando. Msiguze gari yangu, mpite huko kando.
Ninaondoka lakini bado hatujamalizana na wewe.
Na mimi.
Eh. Nitarudi hapa.
Utarudi kufanya nini?
Nitarudi hapa. Hapa bado ni kwangu. Nimetoka hapa kwa sababu ya nguvu za huyu daktari. Eh.
Si kupenda kwako.
Si kupenda kwangu.
Mzee ishie, masaa inaenda.
Eh.
Wewe unatuharibia, umetuharibia wakati.
Nimekubali tu msichana wangu asije akaumia, lakini nitarudi. Na safari nikirudi nitarudi kivingine, nitarudi kudili na wewe vizuri sana.
Hakuna kurudi, utarudi. Aya, enda
Eh.
Masaa imeenda mzee.
ukuje.
Na wewe Brili, tafuta kwako tafadhali.
Enda ukuje. Enda ukuje.
Eh, wacha kuniharibia.
Wewe, hebu. Hebu. Toka.
Funga hiyo gate na uweke kifuli.
Sawa sawa mama, imekuwa sawa, imekuwa sawa.
Mm.
Nyama imekuwa sawa.
Mm.
Naona kazi imekuwa sawa.
Daktari, sijui kama unaweza kinga boma saa hii.
Boma nitaikinga.
Mm?
Boma nitaikinga.
Mm.
Nitaikinga sasa hivi na hapa nje.
Mm.
Tutaenda pale kwa ile mchanga pale.
Changa gani?
Hii iko hapa mbele.
Mm.
Wametoroka mbio, wameenda mbio.
Wameenda mbio sana daktari.
Hapa. Hii ndio remote iko karibu nami na mlango.
Mm.
Mama,
Mm.
usikubali mtu yeyote aingie kwa hii boma mwenye ako na nia mbaya.
Mm. Kweli.
Sawa sawa.
Kweli sawa.
Sawa sawa.
Sawa daktari.
Nimeacha ndawa hapa.
Sawa daktari.
Hii ndawa itakukingia hii boma na itakinga kila kitu kwa hii boma.
Asante. Mm.
Sawa sawa.
Sawa daktari.
Oscario, nimewacha kinga kwa hii boma na nimetengeneza hii boma.
Ndio daktari. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio daktari. Mama Pinky, umeonaje kazi ya daktari hapa?
Kazi ya daktari iko nzuri na nimeshukuru vile amenifanyia.
Mm. Mm.
Sikuwa nafikiri kama itaenda hivyo, but saa hii ni at least naweza cheka na naweza hii ni yangu.
Mm. Hii nyumba yote sasa umebaki hapa sasa.
Hii nyumba yote ni yangu.
Mm.
Mm.
Sasa venye sasa fadhe ameenda hivyo, bado itakuwa nini? Tutafanyaje sasa na hiyo mambo ya kina Pinky, ama pia tutadili nao polepole?
Au tunaendelea kudeal na wao mpaka kila kitu itoe nini, ikuje kueleweka.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sawa, kuna kitu yoyote unaweza taka kuambia daktari?
In case of anything tamwita, tamstua.
Mm.
Lakini amefanya kazi poa, at least nashukuru.
Mm.
Kweli huyu ni daktari wa kweli. Daktari, pongezi sana. In case of anything takustua.
Na mtashikilia kanisa?
Kabisa, maombi ndio kila kitu.
Mm. Mm.
Thank you.
Mm.
Asante Oscario.
Mm.
Asante kwa siku ya leo.
Mm.
Asante kwa kuniitia kazi.
Mm.
Na vile nimesema mama, hapa nimewacha ndawa
Mm.
Mm.
na itakinga hii boma.
Mm.
Na mtu yoyote
Mm.
Mm.
atakayejaribu kuingia hivi afike hapa, hiyo ndawa amekuja nayo inaishia hapa
Mm.
Mm.
hapa,
Inaishia hapo.
Mm.
haitaingia kwa ile nyumba.
Lakini daktari, unasema hii kesi bado ni refu bado eh?
Kesi ni refu, tafadhali mtanipigia simu, wacha nirudi nyumbani.
Mm. Sababu kuna mali mingi na kuna mashida mingi bado zinaendelea.
Zipo.
Haya, ni sawa sawa.
Mzee bado tujadili na yeye, ule jamaa anaitwa Peter tujadili na yeye, Pinky pia ujadili na yeye.
Ni sawa sawa, hiyo yote tutadili nayo tafadhali.
Mm.
Yes.
Sawa, asante daktari.
Haya.